Ukiwa kwenye mahusiano alafu katikati yenu nyinyi wawili mmoja ni mdokozi, yani ana kamkono ka kuchukua vitu vya mwenzake, alafu nyinyi ambao ndo mnapendana, jinsia mbili tofauti, mke na mume au mke kwa mfano, mke ana tabia ya kuiba hela za mwanaume, anadokoa, akikuta milioni
My Lord, I wonder. Eh? I wonder.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
anachomoa 50,000, anachomoa 200,000 katikati, anaiba, afu anasema sijachukua,
Yeah.
ama anaiba, ama anapokwenda kuzifua nguo anatoa hela, anachukua hela afu anasema sijachukua, na au hamwambii kabisa kwamba nimechukua hela.
Wanawake mna moyo.
Ana tabia ya kuibaiba,
My Lord, I wonder.
inaleta maumivu sana kwenye mahusiano. Ama anaamka usiku kwenye suruali anaangalia kwenye suruali za mume wake.
I wonder.
Ndio maana wanaume wengi wanaficha hela, na ndio maana wanakufa wakiwa hela wamezificha mbali ambako hakuna anayejua.
Kweli Mungu hakupi vyote. Na ukicheka nakufuru.
Wanaume wengi wanafichaga hela, wengi wanakufaga wanaziachaga hela nje kwa sababu ya tabia hizi za wanawake ambao wanadokoa dokoa, wanaiba hela za waume zao, wanaiba usiku, wanaiba mahali walipoweka, wanakwenda kuiba benki, wanakwenda kuiba bila taarifa. Kwa hiyo mwanaume anaamini akafiche mbali, baadaye anakufa hela hajasema mahali zilipo. Kwa hiyo mihela mingi inapotea kwa sababu ya tabia za udokozi, tabia za wizi wa wake zao.
Wanawake mna moyo.
Wewe kama mama wewe. Kuna unaiba, unakwenda unaiba benki hela, unakwenda unachukua mume wako hajaona. Kwa nini? Unasababisha mume afiche hela. Lakini we mwanaume, inawezekana huyu mwanamke tatizo lake ni wewe unalianzisha. Unakula hela nyingi peke yako. Hela nyingi unahonga, nyumbani unaleta kidogo. Anafahamu kipato chako, lakini zile hela zinakuja kwenye kitu kizima unaleta robo. Zingine unapeleka wapi? Unataka kule peke yako. Wewe unakula vinono huku na makahaba, halafu upande huu huku anaishi maisha magumu.
Kweli Mungu hakupi vyote. Na ukicheka nakufuru.
Mke anaona bora achukue. Kuna matatizo mengine unasababisha mwenyewe mwanaume, maana hutoi huduma. Akikuomba hela ya mahitaji humpi, anaona bora aibe kuliko aende akadange.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Bora fanya aibe.
Yeah.
Kwa hiyo hapa nimeleta kesi zote mbili. Mmependana, usitengeneze udokozi. Lakini kuna wengine ni wadokozi tu, watu mpe ni mdokozi.
My Lord, I wonder. Eh?
We kama mama wewe mwanaume wewe ambaye unakula hela nyingi peke yako wewe, watoto wanashindia matembele wewe, lione.
I wonder.
Nahitaji watu 1000 waende wakasubscribe channel ya Waungwana TV hapo YouTube. Nendeni YouTube jamani, ninazo fursa nyingi ambazo nitakwenda kuziachilia na mafundisho mengi mengi mengi. Naamini wengine mtaomba, mtangaziwe vitu vyenu. Naongea na wafanyabiashara, naongea na wafanyakazi. Hebu twendeni mkasapoti, tukaisubscribe hii channel ifike 2000, 3000, iende mbali. Hii hapa inaitwa Waungwana TV. Nenda kaisubscribe YouTube alafu rudi hapo seme tayari mtumishi nimesubscribe kwa upendo. Hai, barikiwa sana. Nawapenda sana. Na kama mnanipenda niambie mtumishi nakupenda, nimesha subscribe. Nenda YouTube sasa hivi. Nenda YouTube sasa hivi.